Serikali ya Tanzania kwa upande wake itaendelea na utekelezaji wa masuala mbalimbali ya umoja huu wa nchi za maziwa makuu ICGLR, ikiwemo utekelezaji wa masuala yote yaliyobainishwa kwenye itifaki ambayo yanalenga kuzuia uvunaji haramu wa rasilimali hii na mengineyo. Hivyo basi, nitoe wito kwa mawaziri wote wanaohusika na utekelezaji wa itifaki hizi kutekeleza kama inavyopaswa na kwa umakini mkubwa ili kuiwezesha nchi yetu au nchi zenu kunufaika ipasavyo. Ndugu washiriki, ni imani yangu kuwa kupitia maazimio na mikakati mbalimbali mliojiwekea kupitia kongamano hili pamoja na hatua hii muhimu iliyofikiwa ya kuzuia uvunaji haramu wa rasilimali hizi kwa utoaji wa cheti cha uhalisia kwa madini ya bati, Tanzania itaweza kufikia azma kuifanya sekta ya madini kuchangia kwenye pato la taifa kwa asilimia 10 ifikapo mwaka 2025. Katika kukabiliana na utoroshwaji wa madini, serikali iliamua kuanzisha masoko ya madini nchini kwa lengo la kuondoa mianya ya kuweza kufanya biashara ya madini kupitia njia zisizokuwa rasmi. Hadi sasa tuna jumla ya masoko ya madini kwenye mikoa 27, mikoa yote jumla ya maduka 27 na vituo vidogo vya ununuzi wa madini 28 kote nchini. Masoko haya yamekuwa na mchango mkubwa sana katika kuimarisha upatikanaji sahihi wa takwimu za madini pamoja na ilivyokuwa ukilinganisha na ilivyokuwa awali kabla ya kuanzishwa kwake. Lakini pia nitumie fursa hii kuwafahamisha wadau wa mkutano huu kuwa masoko haya yako wazi kwa sote na kwa marafiki wa nchi za Jumuiya ya Maziwa Makuu. Lakini sio kwa nchi za Jumuiya ya Maziwa Makuu peke yake, kwa nchi yoyote bara la Afrika na ulimwenguni kuja kuuza madini hapa Tanzania. Na masoko haya yanafanya kazi kimsingi na kwa misingi vile vile ya kiushindani na uwazi wa biashara. Pia niwahakikishie kuwa masoko yetu yana ulinzi na usalama wa kutosha na sifa zote za kimataifa zinazohitajika katika kuendesha biashara hiyo zipo. Hivyo basi, endeleeni kuyatumia masoko haya hapa nchini. Kwa nchi ambazo hazina masoko, mkijipanga kuanzisha masoko kama mpango huo upo. Sekta madini hapa nchini imeendelea kuimarika vizuri, na serikali kwa upande wake nayo inaridhishwa na kuimarika kwa utendaji kazi wa sekta hii ya madini kupitia Wizara yetu ya Madini kwa pamoja na Tume yetu ya Madini Tanzania. Mafanikio mengi yameelezwa ikiwemo kuongezeka kwa mchango wa sekta madini katika pato la taifa. Lakini nanyi mmeweza kujionea kupitia maonyesho huko nje kutoka kwa wajasiriamali wetu namna sekta hii inavyoweza kutoa mchango mkubwa wa taifa. Mathalani, kupitia taarifa ya hali ya uchumi ya mwaka 2019 katika kipindi cha nusu ya kwanza ya mwaka wa fedha wa 2019-2020, mchango wa sekta ya madini ulikuwa kwa asilimia 13.7. Katika kipindi hicho, sekta ya madini ilikuwa ya pili katika kuchangia pato la taifa, ikitanguliwa na sekta ya ujenzi ambayo ilichangia pato la taifa kwa asilimia 16.5. Ndugu washiriki, katika kipindi cha nusu mwaka wa fedha 2019-2020, serikali kupitia sekta ya madini imeweza kukusanya shilingi bilioni 242.53 sawa na asilimia 51.5 ya lengo la mwaka la kukusanya shilingi bilioni 470.89. Makusanyo hayo yalitokana na vyanzo vifuatavyo: kwanza, mrahaba, lakini pia ada ya ukaguzi wa madini. Tunayo pia huduma za kimaabara, mauzo ya machapisho mbalimbali ya kijiolojia pamoja na ada za leseni. Haya maeneo.